Jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Tenda kazi yasiye tayari, ukitumia kwa halali neno la Mungu. Jiepushe na maneno yasiyokuwa ya dini. Jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Tenda kazi yasiye tayari, ukitumia kwa halali neno la Mungu. Jiepushe na maneno yasiyokuwa ya dini.
Yes. Angalia maneno unayotamka juu yako mwenyewe, maana kinywani mwako kuna uzima na mauti. Angalia maneno unayotamka kwa watoto wako, maana kinywani mwako kuna baraka na laana. Angalia maneno unayotamka kwa ndugu zako, maana kinywani mwako kuna uzima na mauti. Angalia maneno unayotamka kwenye ndoa yako, maana kinywani mwako kuna baraka na laana. Angalia maneno unayotamka juu yako mwenyewe, maana kinywani mwako kuna uzima na mauti. Angalia maneno unayotamka kwa watoto wako, maana kinywani mwako kuna baraka na laana. Angalia maneno unayotamka kwa ndugu zako, maana kinywani mwako kuna uzima na mauti. Angalia maneno unayotamka kwenye ndoa yako, maana kinywani mwako kuna baraka na laana.
Usiseme maneno yasiyo na busara, usiape kwa jina la Mungu, hiyo ni dhambi kabisa. Maana Mungu atakuhesabia kuwa mwenye makosa. Mtu alitajaye jina la Bwana bure.
Bure, bure,
Maneno mabaya yote nafuta, nafuta leo,
nafuta, nafuta, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta
mikosi na mabala, uchawi, ushirikina, laana zote za ukoo,
nafuta, nafuta, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta.
Natamka natamka
Baraka, rehema, akubariki ni Mungu Baba wa mbinguni.
Natamka natamka
Baraka, rehema, akubariki ni Mungu Baba wa mbinguni. Nakwambia kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba nitalijenga kanisa langu, nitakupa funguo za ufalme wa mbingu. Utakalofunga duniani litafungwa mbinguni, utakalolifungua duniani nalo hilo mbinguni litafunguliwa. Nakwambia kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba nitalijenga kanisa langu, nitakupa funguo za ufalme wa mbingu. Utakalofunga duniani litafungwa mbinguni, utakalolifungua duniani nalo hilo mbinguni litafunguliwa.